Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 13 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mjumbe wa Mbinguni. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 32 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Uzoefu wa Yakobo katika usiku ule wa kupigana mwereka na uchungu unawakilisha jaribio ambalo watu wa Mungu lazima wapitie mara tu kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Nabii Yeremia katika maono matakatifu akiangalia hadi kufikia wakati huu alisema, tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu, wala si ya amani. Nyuso zote zimegeuka rangi. Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Yeremia sura ya 30 aya 5 hadi ya 7. Kristo atakapoacha kazi yake kama mpatanishi kwa niaba ya wanadamu, ndipo wakati huu wa taabu utaanza. Wakati ule kesi ya kila nafsi itakuwa imehukumiwa kwa yale aliyoyatenda, na hakutakuwapo tena damu ya kufidia kwa ajili ya kutakasa dhambi. Wakati Yesu anaacha nafasi yake kama mwombezi wa wanadamu mbele za Mungu, tangazo kuu linatolewa: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo sura ya 22 aya 11. Ndipo Roho wa Mungu anayezuia anaondolewa duniani. Kama Yakobo alivyotishiwa kifo na ndugu yake aliyekasirika, ndivyo watu wa Mungu watakavyokuwa hatarini kutoka kwa waovu ambao wanajitahidi kutaka kuwaangamiza. Na kama mzee huyu wa imani alivyopigana mwereka usiku kucha kwa ajili ya ukombozi kutoka katika mkono wa Esau, ndivyo wenye haki watakavyomlilia Mungu mchana na usiku kwa ajili ya ukombozi kutoka kwa maadui wanaowazunguka. Shetani alimshtaki Yakobo mbele ya malaika wa Mungu, akidai kuwa na haki ya kumwangamiza kwa sababu ya dhambi yake. Alimsukuma Esau kusonga mbele dhidi yake, na katika usiku ule mrefu wa pambano la mzee huyu wa imani, Shetani alijaribu kulazimisha juu yake hisia ya hatia yake ili kumkatisha tamaa na kuvunja kushikilia kwake kwa Mungu. Wakati akiwa katika taabu yake, Yakobo alimshikilia malaika yule na kuomba kwa machozi mjumbe wa mbinguni ili kujaribu imani yake. Pia alimkumbusha kuhusu dhambi yake na akajaribu kumwepuka. Lakini Yakobo asingeweza kugeuzwa kuelekea upande mwingine. Alikuwa amejifunza kwamba Mungu ni mwenye rehema na alijitupa katika rehema yake. Alikumbusha kuhusu toba kwa ajili ya dhambi yake na akaomba wokovu. Alipotafakari maisha yake, Alikaribia kukata tamaa, lakini alimshikilia kwa nguvu yule malaika, na kwa kilio cha dhati chenye maumivu alisihi sana ombi lake hadi aliposhinda. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni kuhusu kitu gani katika maisha yangu ninapigana mwereka na Yesu sasa hivi? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji, ndio mwisho wa somo la leo. Mungu akubariki sana.